Nilikukosea maiji.
Tulipatana wapi day one?
Tulipatana like a boss.
Tuliongea.
Si hivyo maiji, mimi hata sina ubaya.
Atulia, tulia.
So guys, welcome back to our YouTube channel. So guys, to the trending gossip right now ni ati kuna video ambayo Toxic ameweza kuitoa pale online ya Tipsy Gee. Tipsy Gee inaonekana anaomba Toxic msamaha. So hii ni after a long beef na Toxic pale online. Hebu tuone hii video yenye ilikuwa shared na Toxic kwa Instagram story yake, tuone venye Tipsy Gee aliingiza maji after wamepatana na Toxic face to face.
Nilikukosea maiji.
Tulipatana wapi day one?
Tulipatana like a boss.
Tuliongea.
Si hivyo maiji, mimi hata sina ubaya.
Atulia, tulia.
Sina ubaya na msee.
Acha nimalize. Hii ni ngori yangu na wewe.
Iza.
Tuliongea.
Iza walai maiji.
Tukipatana huko tulibonga.
Tafadhali. Tafadhali.
Tipsy, nisikiza.
Nakuomba. Nilikukosea maiji.
Tulipatana wapi day one?
Tulipatana like a boss.
Tuliongea.
Si hivyo maiji, mimi hata sina ubaya.
Atulia, tulia.
Sina ubaya na msee.
Acha nimalize. Hii ni ngori yangu na wewe.
Iza.
Tuliongea.
Iza walai maiji.
Tukipatana huko tulibonga.
Tafadhali. Tafadhali.
Tipsy, nisikiza.
Nakuomba.
So guys, that is a video yenye Toxic aliweza kushare pale online. So hii beef ya Toxic na Tipsy ilianza last year. Tipsy ana claim aliomba Toxic collab na Toxic akamnyima. So hebu tuone hiyo beef venye ilianza na ilianzia wapi.
Umejaribu kuapproach backbencher?
Backbench ako on tu. Mambo yake tu tunaiangalia kwa umbali. Ako excited but inafanyikaga. Unajua?
Ako excited sana na fame.
Inafanyikaga, inafanyikaga.
Do you feel like fame imemshtua?
Inashtuaga. Si hata sisi tumekuwa hapo. But sasa tulikuwa wise enough kujua industry inakuwaga na wenyewe. Na lazima unaheshimu wenyewe.
Okay.
Na lazima ujue kuishi na watu.
Kwenye industry wenye umepata hapo.
At the end of the day, limelight ama spotlight haikagi kwako 24/7. Itatoka. Na kama uko umeshake hands na wasee, hakuna shughuli itaendelea, unanipata?
Tena. Unasema backbencher alikunyima collabo.
Si alisema apigi na Wakenya. Alisema hata Mario haezi.
Alikunyima. Alikunyima.
Una insist.
Sema ukweli.
Una insist maze.
Ni ukweli ama uongo?
Ume insist. Alininyima maze.
Alikunyima collabo. Ulimapproach ukampigia simu.
Si mimi niliapproach, eh.
Backbencher akasema yeye ni backbencher.
Aliniambia hitilafu.
Na do you think that is nice for artists?
Ndio nimesema tu sahi. Kama hujui kuishi na wasee, yako pia inajitarudi chini.
Yeah.
Unajua kesho mtu mwingine ataamka imbe front bencher. Na wewe urudi Utabidi umetutegemea tena wenye tuko kwa industry, unajua?
Nyuma.
So guys, hiyo beef ilianza hivyo. Na hebu tucheki video ingine tuone venye Tipsy Gee bado aliendelea kudiss Toxic.
Wewe nyinyi mafala nyinyi.
Hai.
Nataka ikuwe mara ya kwanza na ya mwisho kunitaja taja kwa hizo shughuli zenu.
Ati? Ai. Aje sasa?
Backbencher. Wewe mzazi, mara ya kwanza na ya mwisho.
Aje.
Mara ya kwanza na ya mwisho.
Sawa bro.
Sitaki ujinga.
Sawa.
Backbencher. Step sana. Heshima idumu. Put some respect on my name.
Nashika bro. Sawa baba.
Fam.
So guys, hiyo beef ilienda hivyo na jana ndio mambo ilikuwa hivyo after wamepatana face to face. So beef ingine ni ya Toxic na FatherMoh. So FatherMoh aliangusha diss track ya Toxic kwa Instagram. Hebu tusikize hii diss track tuone iko aje.
Je, je, je. Tunaifanya resi ha? Napiga bidii nifanye kazi, nivae suti 6 feet under tu, kwela kule pesa za kwangu na nisisahau nyanyangu na babu umbo umbo aliomoka bainyororo umbo sibweke huku system mababu umbo mekasirisha msanii wa genge umbo aliomoka machaja wa chalaku. Je, passport imejaa, unabamba tu watu wa mtaa wanashuku hii mwaka utakuwa ama hii mwaka itakuwa euphoria. Ii, katalia ii, kakicheki na ZDD na sio ukora ni BDD. Ii, katalia ii, kakicheki na ZDD na sio ukora ni BDD. Ah, brim kate hiyo kitu.
So guys, hiyo ndio diss track FatherMoh aliandikia Toxic. Na Toxic amekuja kusema FatherMoh ako na hii machungu yote na ya kumdiss juu kuitwa kwa Red Bull 60 Minutes Rap Challenge. Hebu tusikie hii video, tusikie Toxic akisema hii story.
Mchongwano ingine.
Hapati show, anatafuta show na wewe.
Si ni Red Bull inamuuma.
Kwani mimi niko na familia Red Bull niliwaambia wasikuite. Naweka madhongo. Madhongo na mtaa yake. Maisha yangu nane enjoy. Nafanya mamangu za kibuda. Mafans bado wananitambua. Mafans kwa siku zombo. Kama unatambua Toxic, Toxic pia nakutambua. Na kule ukiogeleanga huko. Hai. Wewe bado waenda international kuomba kuiba laptop. Mwenda huko kuiba laptop, mwakuja huko kunitishia tishia na ujinga. Tumetoka country. Umetoka country sasa tufanyaje? Nishamwambia live hawezi nifanyia kitu. Na hawezi, na sikubui. Na siwabui. Sinaambia walikimbia na booster wake wakaenda wakiendaga studio. Kumbe ilikuwa msimamie studio. Lakini inafaa mwekele kazi hivyo hivyo. Endelea kutoa zingine, more to come. Uzi ongeza views basi. Hai. One woman can satisfy me.
So guys, kama hujasikia 60 minutes Red Bull Challenge, tutaenda kuicheza saa hii. Na iko place Toxic anasema FatherMoh anafaa akuwe amehamisha madha. So sijui kama FatherMoh alidhani hii ni diss track yake ama. Hebu tusikize hiyo part tusikie anasemaje.
Nishailala ndani nkenda kununua sapa na kuwa hanta juu area kumegadha FatherMoh nafaa kuwa nimeomosha madha.
So guys, hiyo ndio ilifanya maybe FatherMoh atole Toxic diss track. So Toxic amekuja kusema yeye adiss na mtu yoyote this year. Hebu tuone reaction ya Wakenya juu hii story ya Toxic, Tipsy Gee na FatherMoh.
Majamaa, mimi naomba ni bulanda huko mneti, usirushie watu mdomo kama unajua. Ukipata mjamaa kwa ground itakuchachia. So kuna mjasi fulani anajulikana kama Tipsy Gee, man man mnisa. Alafu man man amekuwa na beef na nani? Toxic Lyrikali. Wewe sasa jua si Toxic amemtrace area fulani wa fulani kwa ni aje amemdunga ikiwa na nini na mbogi yake. Mimi nakwambia ilichachia Tipsy Gee. Hadi Tipsy Gee kidogo ameanza ku nini kufanya nini kuomba msamaha. Juu inamchachia. Bulanda.
Ni ajeni majamaa. Nimeona hiyo issue Nairobi Gossip wamepost saa hii ya kina Tipsy Gee na Toxic. Jana tukiwa base, huo boys alitokea na gang yake ya nyumba 10. Na kitu Nairobi Gossip ongelelei ni ati hiyo mbling ya Tipsy Gee yenye Toxic walichukua. So mimi kama King wa Westside nasema aje? Nimepea Toxic mpaka jioni. Arudishe hiyo haya. Asiporudishe hiyo haya, yeye na hiyo jeshi yake yote, nimetoa statement. Wewe na hiyo jeshi yako yote, nda make sure mmeenda mbio mbaya sana. Walai nimekupea hadi jioni hiyo mbling ikuwe imerudi, na isiporudi utajua ujui.
So guys, comment hapo chini tuambie unaonaje diss ya Toxic, Tipsy Gee na FatherMoh. Remember to subscribe, comment, like and share.